Kitumbi mwana wa Fogman, kwa nini umembaka binti yangu kipenzi cha mwino?
Mimi hapa nimembaka binti yako kwa sababu watoto wa wafalme wanakuwa ni watamu mkuu.
Wewe kijana wewe, unapata wapi ujasiri wa kuongea na mimi namna hiyo? Ha? Unapata wapi hiyo jeuri na kuuliza?
Mfalme, una panic? Relax. Ah, hiyo ni ngoma ya darasa hiyo, hit song ya darasa hiyo. Unaijua? Ah, hata wewe mfalme uijui. Sasa sikia, mimi kwa akili timamu najibu hivi kwa jeuri kwa sababu nimeshamkula binti yako na nimemwaga.
Sasa huyu.
Na nasema hivi, lazima atakuwa tayari atapata ujauzito kwa sababu nimetegea siku zile zile. Sasa mimi damu yangu inakuja kuleta mfalme mpya, utake usitake. Hicho kiti mimi nakitamani mfalme. Mimi sifanyi mapinduzi, lakini damu yangu itafanya mapinduzi, you know? Kama hujui basi utajua tu. Aisee, mimi ndio Kitumbi, Kitumbi wa namba 9 hapa.
Ah, hebu toka mbele yangu shenzi wewe, kabla sijafanya tukio baya. Na ninasema hivi, kama umempa mimba basi nitakufanya kitu hamna.
Haya, okay, sawa, ninaondoka, ninaondoka. Ai, moja, mbili, tatu, mame, naondoka au nisiondoke? Ah, naondoka, naondoka. Mganga, nimekuja nina shida.
Wala usijali, nimejua shida yako kabla hata haujafika hapa. Mimi ndio mganga Machepele.
Ah, basi mganga, we ni noma, utakuwa unaweza kuona hata siku za usoni.
Bwana mdogo, hebu acha mizaa. Unahitaji msaada ama hutaki?
Nahitaji msaada.
Kwa nini ulimbaka binti wa mfalme?
Ni ukweli mganga.
Mbona kuna mabinti wengi sana ndani ya ufalme? Kwa nini awe ni yeye?
Mganga, ni kweli kuna mademu wengi sana ndani ya ngome hii ya kifalme, lakini hakuna pisikali kumzidi yule binti wa mfalme. Na mimi kama mnavyonijua jamani, siwezi kuitofyola pisi mbovu.
Hivi unachukulia masiala eh? Yule mfalme ni katili, hana hata chembe ya huruma. Atakuua kwa mateso makali sana.
Eh, nalijua hilo, ndio maana niko hapa kupata msaada wako.
Usijali, nitakusaidia, nitakusaidia. Mizimu, mizimu, mizimu. Machepele kijana wenu anahitaji kutoa msaada. Naomba mnisaidie kunipa mwongozo.
Anapaswa kwenda kwenye eneo la makaburi na kunena maneno yafuatayo mara tatu: Shishi shivanga shishima. Na baada ya hapo hapaswi kukutana kimwili na mwanamke yeyote yule kwa miaka 2 ili kuzuia hasira na ghadhabu kutoka kwa mfalme wake. Azingatie hayo masharti, atakuwa salama. Akikiuka hata kidogo tu, basi ghadhabu ya mfalme wake itashuka juu yake.
Nadhani umesikia. Kuwa makini usikosee.
Sawa mganga. Shishi shivanga shishima. Shishi shivanga shishima. Shishi shivanga shishima. Aisee, yule mganga ni noma sana, kashanitibia mambo. Oi jamaa yangu, hivi unaelewa kitu kinachoendelea hapa ufalmeni? Huyu dogo Kitumbi kafanya bonge la tukio mwanangu, huwezi amini. Yaani huyu dogo anakuja kasi sana.
Kafanya nini kwani?
Kuna kibaya kafanya huyo dogo? Kuna tukio kalipiga nini? Maanake dogo hafai. Dogo ni mnyamwezi, ni mnyampala fulani, yani dogo hafai, katili, ana roho mbaya yule, namjua vizuri, usimchukulie poa, yuko izeize. Hapana, ni katili yule dogo. Oho. Katili wapi? Hawezi kuwa katili kihivyo. Katili yani acheze hangine hangu hagumu. Lazima nimuonyeshe udogo, haiwezekani. Ujue eti kapita na binti wa mfalme yani. Yani dogo kirahisi kametoka kusoma huko mambele huko. Sijui ndo Viingereza vimemchanganya yule binti kaimung'unya. Ah, mame. Mimi miaka yote hiyo nimekaa hapa kijijini naivizia na kuwa mwaminifu kwa mfalme, alafu mwisho siku kajamaa kanakuja kuichapa tena kameichapa. Ah, mi naumia sana, lazima nimfanyie tukio yule dogo, haiwezekani. Yule dogo ni malaya sana, kaniumiza.
Ai nyota, nyota ndo tatizo lako. Ai nyota, ile kunyima mupenzi. Ai nyota, mwalufyasha una nyota. Ai nyota, yako ni yako ngoni. Ai nyota.
Ah, sasa mjiba mtaulo, mbona unaongea kama hivyo? Yani unaongea kama vile unanitisha. Sasa unaongea sauti ya ajabu bwana, kwani kuongea vizuri wewe huwezi? Ah, mi unaniuzi.
Baba, kila siku wewe ndio unayesemaga huruma sio malezi, lakini vipi, mbona umeweka huruma zako nyingi sana kwa yule kijana, hmm? Baba, unafurahia mimi kubakwa? Unafurahia mimi mwanao kipenzi kubakwa? Hmm? Yaani umemwita, umeongea naye kishikaji kabisa, umemwambia aondoke. Yaani sijakuelewa pale ulicho, yaani baba unanichanganya sana. Baba, sijakuelewa. Yaani sijui ulimaanisha nini, sijakuzoea vile. Wewe haupoko hivyo. Hizo huruma umezitoa wapi? Wakati kila siku unanifundisha kwamba huruma sio malezi.
Chamwino mwanangu kipenzi, sio wewe tu, hata mimi mwenyewe baba yako mfalme sielewi imekuwaje mpaka yule kijana akatoka salama pale. Yaani alivyokuwa mbele yangu nimejikuta nashindwa kumpa adhabu yoyote ile. Yaani nimekuta kama sina maamuzi, yani ile powerful, sikuwa na nguvu yoyote ile ya kutoa amri. Sasa sijui yule kijana ana nini cha kipekee, yaani sijaelewa mpaka sasa. Yaani mimi mwenyewe najiuliza maswali mengi, imekuwaje nimemwacha salama wakati sasa hivi nilikutakiwa kuwa nishampitishia panga shingoni mwake, tayari kashakutana na malaika wa zamu huko. Sasa mimi mwenyewe sielewi mwanangu, yaani nashindwa kutoa maamuzi.
Baba, basi mimi ndo nitakayeenda kutoa amri ya kifo kwa yule kijana, lazima auawe.
Sawa mwanangu, nimekuachia hilo jukumu wewe, litekeleze kikamilifu vile utakavyojisikia, binti yangu kipenzi cha mwili. Nakupenda sana.
Kama ilivyo ada katika ufalme wetu, mtu akifanya kosa lazima aadhibiwe, na kosa alilofanya kijana huyo aitwaye Kitumbi lazima anyongwe mpaka kufa, yaani auawe. Hivyo muda wa mauaji umefika. Tafadhali naomba apelekwe kizimbani kwa ajili ya kunyongwa.